Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, hapo awali Irene Nekesa, the ex nani na house manager wa Diana Marua, aliweza kustate kwamba ati alikuwa akipokea kitita cha 100K salary per month. However, baada ya kutoka katika hii familia alienda mbele na kuweza kuomba Wakenya msaada na akaenda mbele na kuweza kulalama na kusema kwamba amekuwa akistruggle na kupitia mambo magumu, na hii ikaweza kumfanya yeye kuweza kufungua moyo kabisa kiundani na kusema kwamba nyumba yake haina furniture na anaomba Wakenya waweze kumfanyia support pale. Na pia aliweza kudokeza kwamba amekuwa akilala chini for the past 3 days kwa sababu kamattress ambako aliweza kupewa ni kadogo sana, so kawezi kumtoshea vizuri sana wakati ambapo analala, na hii ikaweza ku raise lots of questions pale online, na wengi wakawa wanasema kwamba iweje alikuwa anapata kitita cha 100K na hivi sasa anaomba msaada kwa Wakenya. Kama alikuwa akilipwa 100K hangekuwa anateseka hivi sasa na hangekuwa anasema shida ambazo anazipitia. Hayo yalikuwa maoni ya Wakenya, na hii ikaweza kufanya Nicholas Kioko na Wambo Ashley kuweza kuingilia kati na kumsaidia Irene Nekesa. Na baada ya Irene Nekesa kuwa kwenye limelight, alifanikiwa kufanya interview na commentator ambaye aliweza kuuliza haya maswali ambayo Wakenya walikuwa wakiuliza kana kwamba iweje alikuwa analipwa 100K na hapa anateseka, na hii ikaweza kumfanya Irene Nekesa kuweza kutoongelelea hili swala kwa undani kabisa, na akaamua kulipitia juu juu, na akaweza kusema huwa vigumu sana mtu kuweza kusema pesa ambazo analipwa pale kama mshahara wake, kwa sababu wengi huenda mbele na kudanganya, na hii statement yake inaonyesha kwamba hakuweza kusema ukweli pale, ni kana kwamba alikuwa akiwa pressured aweze kusema hivyo. Kama mjuavyo, Bahati na Diana Marua wanajulikana vyema kabisa kwenye mitandao ku crowd chase, wanaweza fanya anything ndiposa waweze ku raise their popularity. Na pia akaenda mbele na kusema kwamba hataweza kuzungumzia hili swala ati kwamba alikuwa analipwa 100K, lakini kulingana na rumors ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Irene Nekesa hakuwa analipwa 100K ila alikuwa analipwa 8K. Wadau, what's your comment about hii issue ya Irene Nekesa ya kutosema alikuwa analipwa kitita cha 100K?